Wewe ndio uliangalia ndio unaonaje? Mimi ndio tizi nimelitengeneza mimi. Kwa hiyo fanya vizuri vijana. Just warm up kwa ajili ya mchezo wa kesho. Twende nyumbani, twende na tukajiandae vizuri. Kesho tupate kushindana vizuri. Kwa hiyo tunakuja kwa ajili ya warm up na kuangalia mahali ambapo tutachezea mpira mchezo wetu kesho. Vijana wako vizuri. Pamoja na warm up tuliyofanya leo na wako tayari kupambana ili kuitetea Coastal Union.
Ndio.
Ndio.
Unawaambia nini sasa wanakosti kuhusiana na mchezo wa kesho ambao watu wengi watautazama?
Kwanza wawe karibu tu na naamini kabisa kwa sababu wapenzi wa Coast na washabiki wa Coast na wapenda soka wa Tanga wanapenda timu yao. Ni watu wa mpira, ni watu ambao wanaona kwamba siku zote timu ipate mafanikio. Cha msingi ninachoomba ni kwamba watu watakaojaliwa kuja kesho kwa ajili ya mchezo ule, tuwashukuru wakija, na wale ambao hawatajaliwa kuja basi wawe nasi katika maombi yao na sala zao ili tuweze kufanya vizuri.
Okay, mmepata bahati ya kuweza kumsajili Alikiba, na Alikiba tunajua kwamba ni msanii anajulikana na watu wengi. Vipi alivyoingia kwenye upande wa soka na unavyoona training na nini, unamuonaje wewe ukiwa kama kocha?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, Ali sisi hatujamsajili Ali kama mwanamuziki. Sisi hatuna bendi Coastal Union. Tumemsajili kwa uwezo wake wa kucheza. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo Ali ni mtumishi wa Coastal Union kwa sababu ya uwezo wake wa kucheza mpira, full stop. Kile kingine ni kipaji chake kingine, kwa sababu sisi hatuna bendi Coastal Union.
Ndio.
Ni mchezaji, tumemchukua kama mchezaji.
Ndio.
Na wewe umethibitisha, umemwona anavyocheza. Ndivyo tumemchukulia Ali. Kwa hiyo tunaheshimu kwa uwezo wake yeye Ali wa kucheza mpira. Ndio maana amesajiliwa Coastal Union. Kwa hiyo hilo ndilo kubwa kwake. Na mna hamu naye sana.
Sana.
Very soon mtamuona kwa sababu ni mchezaji wa Coastal Union na ni mtumishi wa Coastal Union. Wakati wote ataitumikia Coastal Union.
Kwa hiyo unasema kesho atachuana na Makambo kesho.
Wewe ndio umesema.